Halo, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu mpendwa katika siku hii ya leo nzuri ambapo tunakwenda kujifunza mambo mazuri katika neno la Mungu, lakini katika maisha yetu ya kila siku. Jina langu mimi ni mtumishi wa Mungu Walter Moses Mrisha, na siku ya leo tuna mambo mazuri ambayo mimi binafsi nimejifunza kwenye maisha yangu, ambayo naamini wewe pia waweza ukajifunza na ikakusaidia kupiga hatua moja na hatua nyingine, haswa katika maeneo ya familia, maisha yetu. Kama we ni baba, kama we ni mama, kama we ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni mwinjilisti, lakini pia kama we ni kijana ambaye una matatizo mbalimbali ambayo unatafuta mtu wa kuyasikiliza na kukusaidia, tega sikio lako siku ya leo. Tutakwenda kujifunza vitu vizuri ambavyo vitakubadilisha maisha yako, vitakutoa kutoka hatua moja ulionayo na kuingia katika hatua nyingine ya maisha. Haya ni mafundisho ambayo yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalenga watu ambao wana matatizo, ambao ni matatizo mbalimbali, yanaweza yakawa ya kiuchumi, yanaweza yakawa ya kiroho, yanaweza yakawa ya kiafya, yanaweza yakawa ni matatizo yaliyo ndani ambayo unakosa mtu wa kusema naye na kuzungumza naye, na hivyo imekusababisha ukawa unatembea maisha yako ukiwa umeficha vidonda, maumivu, mateso, shida ndani ya nafsi yako, na kwa namna moja au nyingine hujapata namna ya kuitatua. Na kwa sababu hujapata mtu wa kukusikiliza, unajikuta wakati mwingi umefanya maamuzi mabovu, maamuzi yasiyo na hekima, maamuzi ambayo yamekugharimu maisha yako. Kama wewe ni mmojawapo katika watu wa namna hiyo, basi siku ya leo tutakwenda kujifunza kitu kizuri ambacho kitakusaidia sana. Kabla sijaendelea mbele, natamani tumuombe Mungu, maana msaada wetu pekee unatoka kwa Mungu, na bila Mungu basi hatuwezi kufanya lolote. Basi funika macho yako tuombe hapo ulipo, ikiwa uko kwenye gari, ukiwa uko unafanya kazi zako. Kama unaweza funika macho, kama huwezi, ichukue sala ndani, uisikilize kwa ndani, ili tutayarishe mazingira yetu tuweze kuyajadili na kuyaongea mambo haya katika maisha yetu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nalitukuza na kuliinua jina lako. Ni nani kama wewe Bwana? Hatuna mwingine kama wewe, Jehova Shama, Jehova Yire, Adonai, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe uliyekuwepo na sasa upo. Ninaomba uje hapa siku ya leo ukazungumze nami, ukazungumze na huyu ambaye ananisikiliza. Utusamehe dhambi zetu kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya kila mwenye makosa na kila anayeamini. Mimi naamini katika damu hiyo. Msaidie hata na yeye anayesikiliza aamini katika damu hiyo, ambayo kwa hiyo anafutiwa dhambi zake pasipo gharama yoyote, maana wewe umekwisha lipa gharama. Na saa hii Bwana, naalika Roho Mtakatifu apate kutufundisha, apate kusema nasi, apate kuzungumza nasi kwa lugha nyepesi, ambayo kwa hiyo tutaweza kuelewa na kufahamu na kusaidika kiroho, ili tupate kufikia kufanya matendo mema ambayo wewe ulitutaka tufanye tangu tulipoumbwa hapa duniani. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina tulilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo, jina la Yesu Kristo. Amen. Basi mpendwa, ninaanza na natamani kuanza kuzungumzia jambo hili Kutoka katika ushuhuda wa maisha yangu binafsi. Kipindi fulani ambapo nilikuwa kabla sijaokoka, nilikuwa kijana kama wengi ambavyo tumepita kipindi cha ujana. Watu wa zamani na au wanaitwa wahenga wanasema ujana ni maji ya moto, yaani ni maji yanayochemka. Ni nani anayeweza kuyapoza? Ni nani anayeweza kupunguza moto wake? Hakika bila Yesu huwezi kupooza hayo maji, maana huchemka na kurusha mabonge na kuchoma watu wengine, huunguza yule ambaye hajajua kuhendo vizuri. Na vijana wengi tunapitia katika hali hiyo. Kwa hiyo kabla sijaokoka, ipo kipindi ambacho nilipitia mambo mbalimbali, kufanya maamuzi mabaya kwenye maisha yangu, maamuzi ambayo yamenigharimu kwa kipindi kirefu. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo ambaye nilipokutana naye alijaribu kutengeneza maisha mapya na njia mpya, ambapo kwa hiyo kwa sasa nimepata kuelewa kama maandiko yanavyosema, nalikuwa mdogo, lakini sasa nimekuwa, nimetambua yale ambayo nilipaswa kutokuyafanya. Nakumbuka nilipokuwa kijana na nilikuwa nimeingia chuo fulani kilichopo mkoa fulani, na kwenye hicho chuo nilipoingia nilikuwa nasomea degree ya computer engineering. Lakini kwa sababu ya mitandao na kukutana na marafiki mbalimbali, niliingia tamaa ya kuweza kutafuta fedha mimi mwenyewe. Na kwa sababu ya tamaa hiyo nilijiamini kwamba ninaweza nikapata fedha mimi mwenyewe na kuendeleza maisha yangu. Na kwa hiyo sikuona chuo ni kitu tena. Nikakutana na binti mmoja ambaye tulibadilishana laptop. Mimi nilikuwa na laptop fulani na yeye alikuwa na laptop nyingine, ambayo laptop yake ilikuwa ni nzuri kuliko ya kwangu. Na baada ya kuitamani ile laptop, nilienda nikaiuza bila yeye kumwambia chochote, na nikatumia ile hela kutaka kuanza biashara. Shida ni kwamba yule binti nilipomkimbia, baba yake alinifuatilia na alinifuatilia mpaka nilipokuwa chuo. Na kwa sababu ya hofu ya kutokutaka kukamatwa, nilibidi nikimbie chuo. Nikaacha chuo huku nikiwa najiamini kwa sababu nina fedha ambayo nimeipata baada ya kuuza ile laptop, basi nitaweza kuanza maisha. Lakini nakumbuka haikuenda kama ilivyokuwa, na baada ya fedha zile kuisha na biashara ile haikuweza kukaa kama ambavyo nilitegemea, basi nikaanza kutangatanga, na nilipokuwa nakutana na watu sikuwa na mtu wa kumwambia. Na kwa sababu ya vitu hivi kukuniwinda, nilikuwa nikifika sehemu kama watu hawanielewi, sipatani nao vizuri, basi walikuwa wakikasirika kwangu. Mimi ninaichukulia ile kujihukumu sana na kuona kwamba nimekosea na watu hawanielewi hali ambayo ninapitia. Yako mambo mengi yalitokea, lakini kwa ufupi nilikuwa nataka nizungumze hicho kitu kilivyotokea. Na baada ya kupita nyumba baada ya nyumba, ndugu zangu mbalimbali, tukiwa katika mkoa wa Dar es Salaam, ilifika hatua ambapo niliona watu wote hawanielewi, kwa hiyo nikataka nipotee. Maana niliona hakuna mtu anaelewa ninayopitia, haswa changamoto ambazo zilikuwa kichwani, kwamba ninatamani nifanye vitu fulani, lakini watu hawaelewi natamanije kufanya vitu hivyo. Ijapokuwa havikuwa sahihi, lakini sikuwa na mtu sahihi wa kuzungumza naye. Marafiki niliokuwa nao hawakuwa na uwezo wa kunibadilisha mawazo, kwa sababu utani, vichekesho na mambo ambayo wanayasema Basi huwezi kuchukulia saa nyingine ushauri wa rafiki kwa uzito unaostahili. Lakini marafiki ambao nilikuwa nimejizungushia nao hawakuwa ni watu ambao wanapingana na mimi, badala yake walikuwa wanaunga mkono. Kwa hiyo baada ya kufeli katika maamuzi niliyokuwa nimeyafanya na sikupata ushauri wowote mzuri wa kunipinga kutoka kwa marafiki, sikuona kwamba rafiki yoyote yule anaweza akanipa ushauri mzuri wa mimi kuendelea. Kwa hiyo nikasema nitajitegemea mwenyewe, nitafanya vitu vyangu mwenyewe na yumkini nitaweza kushinda maisha. Lakini kama nilivyokuambia, nilipita sehemu nyingi na sikuweza kufanikiwa kile ambacho nilikuwa nataka. Unajua, naamini hata wewe unaisikiliza, kuna mambo ambayo unatamani kuyafanya tangu ukiwa mtoto, unatamani kuyafanya na unawaza ya kwamba kama nikiweka nguvu zangu za kutosha naweza nikafanikiwa. Lakini shida inapokuwa ni kwamba unafanyaje kile ambacho unataka kukifanya? Hiyo ndio niliyojua inayoitwa hekima. Pasipo hiyo hekima, unaweza ukajaribu kufanya vitu lakini ukashindwa. Japo kuwa linaweza likawa ni jambo zuri, lakini kwa kuwa huna hekima namna ya kufanya, basi ikakushinda. Sasa kwa kuwa huna hekima ya kufanya jambo unalolitaka, hiyo ikuletea matatizo mengi sana na changamoto nyingi. Na changamoto na matatizo yanapokuja kwa sababu unajaribu kufanya kitu lakini hujui ni namna gani, na hakuna mtu ambaye anakuelekeza vizuri, na actually huamini mtu. Unaona wale watu wanaokuzunguka kama hawaelewi mzigo ulionao, hawaoni maono ulionayo vizuri. Na hata wale wanaosema kama vile wanaona hawawezi kukushauri njia sahihi au njia ya kimungu ambayo unapaswa kuipita ili uweze kufikia malengo yako. Basi baada ya marafiki zangu kutoonekana ni watu ambao wanaweza kunifanya nipige hatua ya maisha na kuhangaika kwa kutumia akili zangu na kufeli baada ya miaka karibia miwili ya kuacha chuo, ilifika hatua ambapo niliona sina tegemeo sehemu nyingine. Kwa maana baba yangu alikuwa mbali, mama yangu alikuwa mbali, ndugu zangu nao walikuwa mbali. Kwa hiyo nikawa nimekaa kwenye mazingira ya upweke, ya kuwa mwenyewe, ya kujitegemea mwenyewe. Na wakati mwingine nilijiona nina uwezo mkubwa wa kufikiri. Kwa hiyo nikasema yamkini kwa uwezo wangu basi ninaweza nikafanya chochote. Lakini ilifika hatua ambapo uwezo wa akili yangu uliisha. Hivyo nikaamua kutoka nyumbani nilipokuwa nakaa na kukimbia. Nakumbuka siku hiyo nilitoka, ilikuwa ni Dar es Salaam, eneo la Mbezi nilikuwa nakaa. Nikaondoka bila kuaga, nikawa natembea njiani. Nikawa nasema popote nitakapofika basi ndo huko huko. Nikafika usiku kaya, nimetembea fika paka fulani, na baada ya kuchoka sana nikaomba chakula, watu kadhaa wakanisaidia, nikalala nje, nikalala kwenye kibanda ambacho nafikiri mama fulani aliyekuwa pale alikuwa ndio anauzia genge lake. Baada ya kuamka asubuhi, nafikiri ni Mungu tu alinisaidia. Nikaamua nirudi nyumbani kwa sababu niliona yale mateso, siwezi kulala nje. Yaani nilifikiri kwamba hivi nyumbani kuna kitanda, kuna hali nzuri na chakula, kwa nini nije kuomba omba hivi? Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Kule nyumbani mambo yakaenda yakakaa vizuri, ni sikuulizwa sana. Lakini jambo ilishatokea tena kwenye maisha yangu, nikaona tena sina mtu. Nakumbuka nilikuwa chuo cha Biblia, nikawa naona sina mtu wa kunisaidia kwa sababu niliona changamoto zilikuwa pale chuo. Kuna vitu ambavyo nilikuwa ninatamani vitokee katika roho, natamani viende sawa sawa na Biblia inavyosema, lakini havitokei. Na watu ambao nilikuwa naongea nao Kukuwa na mtu ananielewa vizuri. Basi nikapata siku moja nao nikaondoka, lakini kwa msaada wa Mungu, sitaki kuelezea yote hayo, kwa msaada wa Mungu nikaja nikarudi tena. Sasa nimeongea haya kwa makusudi kwa sababu ninazungumza na mtu ambaye umeshapitia kwenye kipindi cha maisha ambapo kuona mtu ambaye anaweza kukusaidia, hakuna mtu aliyeweza kusikiliza kile ambacho kiko ndani yako, na badala ya kukuhukumu, badala ya kukupinga, badala pia ya kukusapoti pasipo kukupa hekima, basi ulipoenda ukafeli katika vitu mbalimbali unavyofanya, mwisho wa siku ukaja ukakata tamaa. Yumkini ukakimbia nyumbani, ukaacha biashara, ukaacha masomo, ukavunja mahusiano na mume wako au mke wako, ukaacha kanisa ulilokuwa unasali, ukavunja urafiki na rafiki uliyekuwa naye. Kama wewe umepitia hii, wewe ni mwanadamu, naamini wewe mpaka umeweza kutaka kusikiliza haya mambo, maana yake kuna jambo ambalo umepitia, matatizo makubwa. Hasa na katika safari yangu kama mtumishi wa Mungu, nimekutana au Mungu amenipa neema ya kukutana na watu mbalimbali wakiwa na matatizo makubwa sana, na wakiwa wananielezea matatizo yao, labda ya ndoa, labda ya maisha, labda ya kiafya. Mara nyingi unakuta wanasema kwamba hili jambo nakuambia mtumishi, lakini mimi sijamwambia mtu yoyote yule. Lakini wakawa tayari kufunguka kwangu. Unakuta mwingine hajaweza kumwambia hata mume wake, hajaweza kumwambia hata mke wake, hajaweza kumwambia mama yake, hajaweza kumwambia kaka yake, dada yake, baba, mama, shangazi, mjomba. Ameshindwa hata kumwambia mchungaji wake, akiogopa kwamba yumkini watanichukuliaje, hili jambo ni kueleza wataonaje, lakini wakawa tayari kuniambia mimi. Sasa nimetengeneza haya mazungumzo baada ya kutafakari. Kipindi mimi napitia hayo, sikuweza kumwambia mtu yote ambayo yako moyoni mwangu, hata ambao nilikuwa nawashirikisha. Sikueleza mambo yote, sikueleza changamoto nilizo nazo. Na ndio maana ikafikia hatua kwamba ninapotaka kukimbia chuo na kukimbia na kutaka kwenda kuanza maisha sehemu, maanake niliona watu wanaonizunguka hawawezi kunisaidia chochote, na hata hivyo basi nitumie akili yangu kutaka kutatua hili. Lakini pia matatizo ambayo yamenisonga siwezi kuyatatua pale nilipo. Kwa naamini na wewe kwa namna moja au nyingine, ama unapitia sasa hayo au ushapitia mambo kama hayo katika maisha, na ukajiuliza, nitamwambia nani? Nitazungumza na nani? Nitazungumza na nani? Sasa mimi nilichoshangaa ni kwamba nini walikuwa kwangu, nini, kuna nini katika watumishi wa Mungu ambacho kinawafanya watu wawe tayari kutamani kuongea nao. Sasa kitu ambacho ndo nataka nikizungumze leo ni kwamba watumishi wa Mungu wamevalishwa roho ya Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu baada ya kuvalishwa roho ya Yesu Kristo wamekuwaje? Maana wamekuwa kama Yesu. Na Yesu alikuwaje? Ukiangalia katika vitabu vya Injili utaona watu waliomfuata Yesu wakiwa na changamoto mbalimbali, matatizo mbalimbali, dhambi mbalimbali zilizokuwa zimewasonga. Walipokuja kwa Yesu, Yesu hakuwahukumu. Yesu aliwapokea na mikono iliyofunguliwa. Hakuwacheka, hakuwadharau. Ukiangalia kama ule mwanamke aliyekuwa kahaba, ambaye watu walikuwa tayari kumhukumu kwa sababu wamemkuta na kosa la ukahaba, Yesu hakumhukumu. Badala yake alimwambia aende zake na asifanye dhambi tena. Yesu alionyesha huruma hujitukuza juu ya hukumu. Watu wengi wameshindwa kueleza watu wa karibu yao matatizo yao kwa sababu jinsi wale watu wanaowazunguka wanavyoishi na wanavyoongea, na hata wakati mwingi wanavyoongelea changamoto za watu wengine, unakuta wanaongelea changamoto za watu wengine kwa kejeli, kwa dharau, kwa kuwahukumu, kwa kuwashutumu. Saa nyingine walikuwa wameshapewa siri za watu wengine, lakini wao wanaziachilia hizo siri hadharani. Kwa hiyo tunapoona watu kama hao wanafanya hivyo, nasi automatic ndani yetu tunakuwa hatuna utayari kufunguka vitu vilivyo ndani ya moyo, vitu ambavyo viko chini kabisa ndani ya moyo. Na kwa sababu tunashindwa kufunguka, basi vinakuwepo vidonda vimelala ndani. Tumwambie nani? Na wengi wetu tunajua maombi si kitu cha kipaumbele sana kwenye maisha yetu, ya kwamba hata tumwambie Mungu. Basi hata watumishi wa Mungu nao wamekuwa ni watu wako bize, wachungaji, wainjilisti wamekuwa wako bize, waalimu wamekuwa wako bize, mambo mengi, hawajawapa nafasi watu ambao wanawazunguka kusikiliza vidonda vyao, maumivu yao, na kutengeneza nafasi nzuri ya kuwapa faraja. Sasa watu wengi kwa kuwa wamekosa mtu wa namna hiyo, basi huamua na kukaa na vidonda vyao na kuumia ndani kwa ndani. Sasa nataka kwanza niongee na watumishi wa Mungu ya kwamba sisi kama watumishi wa Mungu inabidi tutengeneze mazingira mazuri ya kuweza kusikiliza kama vile Yesu alivyotufundisha, ya kwamba kupokea changamoto za watu, kuwa tayari kuwaendea watu nyumbani kwao. Wewe kama ni mchungaji, wewe kama ni mwinjilisti, wewe kama ni mtumishi wa Mungu yoyote, na unajua kuna watu ambao wanakuangalia, wanakutegemea, wanakusikiliza na unaheshimika kwao. Hebu ujue kwamba moja ya jukumu tulilopewa, maandiko yanasema Bwana alitupa huduma ya upatanishi ndani yetu. Lazima uende ukawatembelee wale watu na kujaribu kutibu na kujaribu kutatua changamoto walizonazo na kujaribu kuwasikiliza. Mtumishi wa Mungu, nenda nyumbani kwa Wakristo ambao unawahudumia. Nenda nyumbani hata kama si Wakristo, hata kama ni Waislamu, hata kama ni wapagani, tembelea nyumba za watu, na huku utakuja kusikiliza changamoto za watu, maumivu ya watu, taabu za watu ambazo sio rahisi kukuambia wewe ofisini, sio rahisi saa nyingine kukuambia wewe kanisani. Wengine kweli wanaweza wakafika kanisani kukuambia, lakini ni wachache sana. Wengi wanakufa na vidonda vyao, wengi wanakufa na vidonda vyao. Mtumishi wa Mungu, tafuta nafasi na wakati kumpigia simu mtu ambaye unamhudumia na unajua kabisa na kusikiliza, na huwa unamuuliza maswali mbalimbali ili uweze kumpa guidance, uweze kumpa maelekezo mazuri ya namna ambavyo anaweza akatatua changamoto alionayo. Usimwache, usimwache hivi hivi, usiwaache watu huko na kusubiria tu waje kanisani. Wachungaji mmepewa kuchunga kundi. Hivi unajua ni kondoo wangapi wamepotea? Unajua ni kondoo wangapi wamenaswa kwenye miba, wametumbukia kwenye mashimo, wameng'atwa na mbwa mwitu na hawana mchungaji ambaye yuko tayari kuwasikiliza. Najua Yesu ndiye mchungaji mkuu, lakini Yesu alikuweka we mchungaji ili uweze kuchunga mioyo ya watu, kuchunga roho za watu, kujaribu kuwakutanisha hao watu na Yesu. Na ndio kazi yako mtumishi wa Mungu. Maana mtumishi wa Mungu anapokwenda kusikiliza matatizo ya mtu, hasemi yeye ndiyo Msaada, bali anatumia nafasi aliyopewa na yeye ambaye ni msaada wetu, ambaye ni Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, kumconnect huyo mtu na Yesu, kumpa faraja ya neno la Mungu. Maana maandiko anasema yeye hulituma neno lake ili kuponya wanadamu. Kuweza kumpa faraja ambayo Yesu Kristo amekufundisha mtumishi wa Mungu kuwapa watu wake. Hivyo watumishi, ninawasihi sana, tembea kwenye nyumba za watu, pigia Wakristo simu, pigia watu ambao umewahi kuwahudumia simu na kuwauliza ni mambo gani ambao wao wanatamani Mungu awasaidie, ni changamoto gani za maisha yao ambao wanazipitia. Hawaoni njia, wanaona giza, wanaona utelezi, wanaona miba, wanaona jangwa, hawana maji, hawana chakula, hawana tumaini. Hebu wewe uwe sehemu ya kuwasaidia. Hivi ewe mchungaji au mwinjilisti au mtumishi wa Mungu, unajua ni watu wangapi wanapotea duniani kwa sababu hujasimama kwenye nafasi yako vizuri ili kuenda kuwasaidia hao kondoo waliopotea? Unakaa tu kwenye zizi, unakaa tu kanisani, lakini huwafikii wale waliopotea, wale ambao okay hawajapotea lakini wanaumwa, wana vidonda, ndoa zao zina matatizo. Wengi hawezi kuja kukwambia mtumishi, kwa sababu hujatengeneza nafasi, hujafungua mikono yako na utayari wako kwenda kuwafikia. Lakini nataka nizungumze sasa na wewe ambaye una matatizo na hujaona au hujapata mtu wa kukusikiliza. Usife moyo mpendwa, msikilizaji mkuu ni Yesu Kristo. Lakini pia katika huduma ambayo tunayo, yaani wanafunzi wa Yesu, nimepokea watu ambao wana matatizo mbalimbali, nikabidi nitumike kuwapa faraja kwao. Kama utakuwa unahitaji maombi, maombezi, mtu wa kukusaidia, mtu wa kukutia moyo, mtu wa kukutanisha na Mungu katika sehemu unayopitia, labda ni maradhi, labda ni shida, ni changamoto, ni changamoto kwenye ndoa, kwenye elimu yako, changamoto katika utumishi wako, karibu mpendwa, tuwasiliana nasi kupitia namba za simu zilizo tupate kuona ni namna gani ambapo tunaweza tukasaidiana, namna gani ambavyo Yesu anaweza akatumika kukusaidia. Maana wengine wanahitaji kusaidiwa maombi, nafahamu. Wengine ni wachanga kiroho, wengine bado wanachukua hatua ndogo za imani. Ninapenda kuchukua nafasi kukaribu una moto. Sisemi kama mimi ndiye nitakaye kusaidia, bali nitakuwa sikio ambalo litaweza kusikiliza changamoto ambazo unapitia na kuwa mtu ambaye unaweza ukaomba pamoja naye ili tupeleke matatizo kwa yeye ambaye anaweza kutatua. Maana maandiko yanasema tukimtwika yeye fadhaa zetu, maana yeye husumbukia sana matatizo yetu. Mimi nitakuwa tu sikio na prayer partner ambaye ninaweza nikakusaidia kubeba mzigo huo kupeleka kwa Bwana, ili usije ukafanya maamuzi mabaya, maamuzi yasiyofaa, maamuzi magumu ambayo yatakukost kwenye maisha yako.
Mimi binafsi nimeshafanya maamuzi hayo, yakaja kunikosti kwenye maisha yangu. Sitamani mtu mwingine apitie. Basi wasiliana nasi kupitia namba ambazo tumezitoa, labda nitazitaja mahali hapo, unaweza ukaziandika au utaziona katika description na tumeziachilia, na naamini Mungu atakwenda kukusaidia. Basi kwa ufupi sana nitatamani kuomba kwa ufupi tu. Yumkini una changamoto ambazo unapitia, basi nikuombee ili Mungu akusaidie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa wakati mzuri ambao nimezungumza na huyo mama na huyo baba na huyo kaka na huyo dada ambaye anapitia changamoto na shida, yumkini kwenye ndoa yake, afya yake, elimu yake, kazi, biashara, na amekosa mtu wa kuzungumza naye. E Bwana, naomba ukamsaidie. Fungua moyo wake Bwana, muonyeshe mtu ambaye anaweza akamsaidia, anaweza akamsaidia kimaombi. Kwa maana hata Petro alimwambia yule aliyekuwa anamwomba pesa, fedha na dhahabu sina, lakini lile nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro akamwombea, hakuweza kumpa pesa, lakini maombi yale yakamuinua yule hata akaacha kuomba tena. Naamini kapitia maombi ya watumishi wako Bwana, watu wako wanaweza wakatoka kwenye changamoto walizonazo. E Bwana, fungua moyo wa huyo mtu apate mtu wa kumwambia. Kama hana, fungua moyo wake, na yumkini atakapokuja tupate kuomba naye vizuri na kumsaidia kupitia mapito ambayo anapitia ambayo ni magumu. Yesu alisema, ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kamsaidie huyo binti, huyo kaka, huyo baba, huyo mama apate kushinda ulimwengu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba haya nikiamini kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Amen. Basi mpendwa, Mungu akubariki sana. Namba zetu za simu ni 0714 766 148. Ni 0714 766 148. Mungu akubariki sana mwanafunzi wa Yesu, na tuonane tena wakati mwingine. Amen.